Vijana sisi ndio nimeandika ati sisi ndio Babu. Hapana, ni sisi ndio Sifuna. Wanauza nani? Sifuna. Sasa Sifuna amekula Babu yote. Sifuna amekula Oburu, amekula nani? Pona. Oburu! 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 Maliza, maliza niongee, umemaliza. Umemaliza niongee. Maliza niongee. So, nasema hivi, mimi hata upige makofi mpaka Yesu, piga makofi mpaka Yesu arudi. Bwana, hakuna hapo jamaa, hakuna penye wanaenda. Hata mbona nataka watu wakufe tu bure tu. Sasa hawa teams wanataka nini? Wanataka nini? Watu wakufe tu bure tu. Bwana, kuna mtu mjinga hii Kenya bwana. Mimi ukiniona maandamano, piga mimi. Hata mimi tukua tungasi ya watu kutumia. Hapana, watatumika mpaka lini? Ambia mwanasiasa, toa ndugu yako, toa bibi yako, toa mtoto yako, enda nao maandamano. Ati watu unaka, yani huwezi ona gari inapelekwa Karen, yani bebe watu. Ni Soweto. Kijiji. Na ukikufa jali, anataka power.
Anatupa 20,000.
Bwana raia, mimi naomba tu raia, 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 raia. Usikubali kutumika. Mwanasiasa ni mwanasiasa. Na for example tuseme sasa Sifuna akuja ungane na Ruto, utafanya? Utafanya nini? Utafanya? Nani 99 plus 1% Sifuna ni Ruto. Tena kwanza si ni Sifuna. Hapa mbele pia tunatoa mwingine. Tena venye nyinyi mnakimbia kitu, yani mkisikia tu kitu mnaangukia tu hapo pap. Tunatoa ingine tena. Nyinyi wote tena venye mnakimbia watu tena hivyo. Niliona mwingine mtu amekomaa akili. Ati ana threaten president. Bwana, watu wa Mount Kenya ndugu yetu. Poleni. Mlikuwa kwa hiyo serikali ikapita. Lakini kwa saa hii ndio Ruto aende nyumbani, hii naambia free. Ndio Kenya ikuwe safe. Mimi lazima Ruto arudie. Lazima. Ndio Kenya ikuwe safe, lazima. Ya hakuna mtu mjinga. Ati ni nyinyi tu. Hata mtembee mpaka Yesu arudi ni tu. Ati wengine wakuwa na power, hiyo power ni mbaya. Hawafai kuwa na power ni yao. Ni tu. William Samoei Ruto hauna kazi mingi. Bora tu usiguze ODM. Vitu za ODM ibaki tu za ODM, usiguze. ODM na UDA ni moja, lakini UDA hatugusi. UDA pia nyinyi hapana gusa sisi. Za Raila baki ya Raila, za Ruto ni za Ruto. ODM hiyo ndio yetu. Na watu wa ODM, oh, ndio ukiona Ruto tunatumia pesa yake, lakini watu wa ODM watoi. Sasa tuwaye tu sawa. Kwanza inafaa, oh, sasa tunalinda ground. Tunalinda ground. Inafaa sisi kama watu wa ODM kwanza tuangalie vijana wetu, tuseme kwanza tukae chini. Tuangalie sisi tunaenda tusaidie hawa aje. Aje. Bwana watu wanateseka hapa. Watu wanateseka, lakini hao wanapewa pesa na Ruto, watoi. Junet hata anaweza kutoboa macho. Juu anajua kitu anafanya nini, anapata. Na kuna mtu anakufia party. Hakuna kitu anapata. Na hii eneo Wandayi na Mbadi, nyinyi ni watoto wetu tunawapenda zaidi. Lakini muziki wetu nyinyi ni mapicha tu. Mimi najua hii ikiisha, hii after 2032 nataka kujua Mbadi ameandika wangapi na Wandayi. Kwanza mimi natoka Siaya, penye Orengo natoka, hakuna stima. Na sasa hii nataka kama wewe ni Jaluo, bora tu umejua kushika waya pap Kenya Power. Na hakuna hiyo.
Kuna hiyo.
Najua mambo ya wale.
So tunaomba tu kunyenyekevu. Viongozi wetu sio Ruto, hapana. Ruto ni mbali, Ruto ako mbali kabisa. Anza na ugavana wako ama MP ama MCA. Wanachukua pesa kwa mfuko yao, wafanyi kazi. Bado tunalilia Ruto. So tunaomba tu kunyenyekevu hivi. Watu wa ODM, umeona venye Ruto amefanya. Zake maintain, akachukua yote. Akatoa pesa akachukua. So watu wa ODM tuko na kazi ngumu zaidi. Tusipotoa pesa, hizi chama zingine zitachukua watu wote. So lazima watu wa ODM lazima muingie kwa mfuko. Msipoingia Ruto atachukua yote. Asante sana.
Leta mic 730.
Oh. Asante sana. Mimi nitakuja tu kwa hiyo mada yenye kati ya mwanasiasa na raia, nani ako na akili? Raia sisi bado tutatumika tu bado, na tutatumika zaidi. Niliona pale kwa mkutano ya Kakamega kuna mtu alipigwa pale hadi akauliwa mbele ya watu. Alipigwa, alikuwa anapigwa juu alikuwa anaitwa yani goon. Lakini walimpiga hadi wakafanya nini? Wakamuua. Hawakupiga umbwa, hawakupiga ng'ombe, walipiga binadamu hadi akafanya nini? Wakamuua hadi akakufa. Lakini hao wenye walikuwa wanampiga walikuwa wanajua tu ni binadamu. Lakini alikuwa anapigwa juu sio Sifuna. Ndio maana alikuwa anafanya nini? Alikuwa anapigwa. So mimi naambia tu raia, ni sisi watu tunatumika na tutatumika zaidi. Wengi wa wanasiasa wameandikia watu 5000 monthly. Wengi wao wameweka ngapi? 5000. Anajua hii 5000 yakupea, utalipa nyumba 5500, utabaki na 2500. Utabaki na 2500. Ukilipa
Hiyo hesabu haiingiani.
nimesema unalipa 5000 rent, unalipa 2000, 2500. Unabaki na pesa ngapi? Na nusu ya hiyo pesa 2500. Sasa anajua hiyo pesa amekuweka na hiyo 2500, hiyo ndio upate ufanye nayo nini? Hesabu zako. Hata kusaidia akuweke kwa gari, akupea 500. Enda Busia. Pop! Wewe na akili ndogo, wewe unaenda tu. Unamfaitia. Unapiga ndugu yako hadi muue. Ndio mwanasiasa. Ikifika siku wanakuwa na Ruto pamoja. Juu at one time na two term. Uwezi na bwana, uwezi na kila mtu ako na akili yake. Kama wewe ni mtu wa one term, koka one term, hatukutaki. Kama wewe ni mtu wa two term, ukiona kwa one term, piga mimi. Hakuna mtu mjinga hii Kenya bwana. Lakini raia sisi ndio wajinga zaidi. Na tutatumika kabisa. Unapiga mwenye unateseka na yeye. Ati sio mtu wako. Ata support mwenye una support. Kwanza hii nasema bila watu wa one term. Mnakula kwa two term. Kwanza nyinyi mko njaa zaidi.
Sana.
Hawawapei kitu.
Wewe enda huko, ambie nani?
Mimi nasema bwana, mimi nasema hapa. Hizi vitu naona. So nyinyi mnasema hapa one term, kila mtu mnasema ati one term, one term. William Samoei Ruto jana zote amefagia. What bado unasema ati one term? Wapi? Bwana yule jamani smart kwa akili bwana. Ruto sio Uhuru. Ruto sio Kibaki wewe. Na Ruto sio Raila. Jamaa kijua kitu anataka. Kama MCA tu, Ruto anamwaga pesa, anachukua. Sembuse akuwa president ya Kenya. Bado wewe uko Jacaranda ati Ruto one term. MCA tu peke yake ametumia pesa yake. Hadi akafanya nini? Akapata. Sasa niambie yake. Analinda ya mtu. Ya MCA ndiye analinda mpaka apate. Sasa yake William Samoei Ruto yake, kura yake. Anashindwa kulinda.
Enda unyeshe huko.
Wewe bado unatetea mtu. Ati sisi ndio Sifuna. Mnafanya kazi mzuri, baba mnafanya kazi mzuri. Unapiga bwana, mimi hakuna kitu iliniudhi kama mtu anapiga Yaani unajua tu huyu ni binadamu sio umbwa. Unampiga mpaka umuue. Ati kiguu. Mtu unakaa naye Soweto. Tuko Kenya gani? Raia, raia. Utatumika mpaka lini wewe? Mwanasiasa amekuweka mateka.
Lakini wameanza
Hawezi kupea pesa kusaidie.
Hapo makofi.
Hata unapiga kelele hapa wote. Kuna mpaka familia, kuna wengine familia wao iko, familia yao ni mpaka magavana. Wanapewa kazi. Bora kusema hapa one term. Simwambie wewe kuandika kazi kwanza. Orengo ameandika nani?
Hakuna.
Kwanza Orengo, wewe ni one term. Kwani Orengo pia ni kijana? Yeye ni kijana.
Kuna right. Hata kama yeye sio kijana lakini ako na right.
Ako na right gani? Ni kijana. Mimi najua Sifuna ni kijana, Babu ni kijana. Wacha pia Orengo pia ni kijana, ni kijana.
Ni kijana. Ni kama Oburu tu, Oburu pia sio kijana.
Mimi sijaona mahali imeandikwa ati sisi ndio Orengo. Sijaona sisi ndio nimeandika ati sisi ndio Babu. Hapana, ni sisi ndio Sifuna. Wanauza nani? Sifuna. Sasa Sifuna amekula Babu yote. Sifuna amekula Oburu, amekula nani? Pona. Oburu! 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 Maliza, maliza niongee, umemaliza. Umemaliza niongee. Maliza niongee. So, nasema hivi, mimi hata upige makofi mpaka Yesu, piga makofi mpaka Yesu arudi. Bwana, hakuna hapo jamaa, hakuna penye wanaenda. Hata mbona nataka watu wakufe tu bure tu. Sasa hawa teams wanataka nini? Wanataka nini?
Kura.
Watu wakufe tu bure tu.
President. Power.
Bwana, kuna mtu mjinga hii Kenya bwana. Mimi ukiniona maandamano, piga mimi. Hata mimi tukua tungasi ya watu kutumia. Hapana, watatumika mpaka lini? Ambia mwanasiasa, toa ndugu yako, toa bibi yako, toa mtoto yako, enda nao maandamano.
Taenda kwa maandamano ya Ruto.
Ati watu unaka, yani huwezi ona gari inapelekwa Karen, yani bebe watu. Ni Soweto.
Kijiji.
Na ukikufa jali, anataka power.
Anatupa 20,000.
Bwana raia, mimi naomba tu raia, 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 raia. Usikubali kutumika. Mwanasiasa ni mwanasiasa. Na for example tuseme sasa Sifuna akuja ungane na Ruto, utafanya? Utafanya nini? Utafanya? Nani 99 plus 1% Sifuna ni Ruto. Tena kwanza si ni Sifuna. Hapa mbele pia tunatoa mwingine. Tena venye nyinyi mnakimbia kitu, yani mkisikia tu kitu mnaanguka tu hapo pap. Tunatoa ingine tena. Nyinyi wote tena venye mnakimbia watu tena hivyo. Niliona mwingine mtu amekomaa akili. Ati ana threaten president. Bwana, watu wa Mount Kenya ndugu yetu. Poleni. Mlikuwa kwa hizo serikali ikapita. Lakini kwa saa hii ndio Ruto aende nyumbani, hii naambia free. Ndio Kenya ikuwe safe. Mimi lazima Ruto arudie. Lazima. Ndio Kenya ikuwe safe, lazima. Ya hakuna mtu mjinga. Ati ni nyinyi tu. Hata mtembee mpaka Yesu arudi ni tu. Ati wengine wakuwa na power, hiyo power ni mbaya. Hawafai kuwa na power ni yao. Ni tu. William Samoei Ruto hauna kazi mingi. Bora tu usiguze ODM. Vitu za ODM ibaki tu za ODM, usiguze. ODM na UDA ni moja, lakini UDA hatugusi. UDA pia nyinyi hapana gusa sisi. Za Raila baki ya Raila, za Ruto ni za Ruto. ODM hiyo ndio yetu, na watu wa ODM, oh, ndio ukiona Ruto tunatumia pesa yake, lakini watu wa ODM watoi sasa tuweke tu sawa. Kwanza inafaa, oh, sasa tunalinda ground, tunalinda ground. Inafaa sisi kama watu wa ODM Kwanza tuangalie vijana wetu, tuseme kwanza, tukae chini tuangalie sisi tunaenda tusaidie hawa aje aje. Bwana, watu wanateseka hapa, watu wanateseka, lakini hao wanapewa pesa na Ruto, watoi. Junet hata anaweza kutoboa macho, juu anajua kitu anafanya nini, anapata. Na kuna mtu anakufia party, hakuna kitu anapata. Na hii eneo Wandayi na Mbadi, nyinyi ni watoto wetu, tunawapenda zaidi, lakini muziki wetu nyinyi ni mapicha tu. Mimi najua hii ikiisha hii after 2032 nataka kujua Mbadi ameandika wangapi na Wandayi. Kwanza mimi natoka Siaya, penye Orengo natoka, hakuna stima. Na sasa hii nataka kama wewe ni Jaluo, bora tu umejua kushika waya pap Kenya Power, na hakuna hiyo, hakuna hiyo.
Najua mambo ya wale.
So tunaomba kunyenyekevu viongozi wetu, sio Ruto, hapana. Ruto ni mbali, Ruto ako mbali kabisa. Anza na ugavana wako ama MP ama MCA, wanachukua pesa kwa mfuko yao, wafanyi kazi. Bado tunalilia Ruto. So tunaomba tu kunyenyekevu hivi, watu wa ODM, umeona venye Ruto amefanya zake maintain, akachukua yote, akatoa pesa akachukua. So watu wa ODM tuko na kazi ngumu zaidi. Tusipotoa pesa hizi chama zingine zitachukua watu wote. So lazima watu wa ODM lazima mwingie kwa mfuko. Msipoingia Ruto atachukua yote. Asante sana.
Leta mic 730.
Mambo ya sugar ya kampuni zetu za sukari. Mimi nikisema hivi, mimi nataka kuongea na wabunge wenye wanatoka Nyanza na wabunge wenye wanatoka Western. Wananchi waliwachagua na kazi yenye tulikuwa tukiwachagua hamjatufanyia. Kama makampuni zetu zinaanguka za sukari na nyinyi tuliwachagua, mbona tuliwachagua? Mjiulize, huu mwananchi wa kawaida amekupea kazi, wewe ndio umfanyie kazi. Jiulize wewe kiongozi wetu. Sana sana nataka kuongea na mwanabunge wetu wa Nyando, Jared Okello. Tuko na miwani pale imeanguka. Umefanya nini? Na saa hii mnasifu ati tuko kwa broad base na kampuni zetu za sukari zimeanguka. Na hizi kampuni zinauzia watu binafsi. Kama nyinyi wabunge mnafanyia nini wananchi? Ndio wananchi waone kazi yenu. Mimi kama leo nasema hivi, afadhali uchague Mwindi ama uchague kabila nyingine. Juu nyinyi tumewapea kazi, hakuna kazi mnatufanyia. Na kila mara mkikuja kwa miaka 5 inaisha, mnarudi tena mnatafuta kiti. Na leo mimi nataka kuambia wananchi wote wa Kenya. Leo nataka niwaambie, ukichagua kiongozi, angalia kiongozi wako amefanya nini. Akirudi tena kutafuta kura kwenyu, mlize, tulikupea miaka 5, ulitufanyia nini? Kampuni zetu zinaanguka, tunaangalia tunauza kampuni zetu kwa watu binafsi. Na hii serikali yenye inaongozwa na William Samoei Ruto, nataka unisikize kwa makini rais. Wewe ulikuwa ni rais na tulikuchagua kama ukisema wewe ni hustler. Na mbona unachukua kampuni za hustler unaweka unauzia watu wenye wako na pesa? Chukua kampuni zetu urudishie ikuwe kwa serikali, kampuni zetu zisimame. Si tunachukua sukari zetu, tunachukua sukari tunanunua zenye zinatoka kwa nchi zingine, na si pia tuko na makampuni zetu. Na wakulima wetu pia, hao mavijana wapate kazi ya kulima. Tuko na mashamba pale tunaweza lima miwa na kampuni zetu zisimame. Ikitoka kwetu kulima sisi wenyewe binafsi, hatuwezi chukua kampuni zetu tunapea wale matajiri. Rais, mimi nakwambia leo, unataka 2027 urudie kiti yako ya urais. Tunataka tufanyie kazi ile yenye inaonekana, ile yenye mwananchi wa kawaida atafurahi nayo. Na mimi nasema nikisikia uchungu sana kama kampuni zetu zenye tulipigania, wa mababu zetu walipigania, unaziangusha na unatoa sukari nchi za nje.
Mbona unafanya hivyo? Unatuua ama unatusaidia? Na mimi nimesema leo kama Mike kijana mdogo, na hii jambo nataka niwaambie wananchi wote wa Kenya, na nimesema leo, chagua kiongozi yenye atafanya kazi. Wacha kuchagua kiongozi juu anakununua na pesa. Chagua kiongozi na kazi yenye atafanya. Na asanteni sana wanabunge, Mungu awabariki.
Thank you, Speaker. Thank you.
Acha niongee.